Sana kuzungumzia maombi kwa sababu maombi ni kitu cha msingi, lakini mimi ninajua moja kati ya kitu ambacho hakiwalipi na kuwasaidia sana watoto wa Mungu ni maombi wanayoomba. Na ndio maana hata wana maombi kanisani, nenda kwenye kanisa lolote, ni wachache. Watu wanaoenda kuomba ni wachache. Ukiwaambia watu kwamba njooni leo tutakuwa na maombi hapa, kila mtu amuombe Mungu, hawaji. Ila ukiwaambia njooni kuna mtumishi atakuwepo atawaombea, watakuja wengi. Unajua tofauti ni nini? Ni kwa sababu amejaribu yeye mwenyewe kuomba kwa muda mrefu, hajaona matokeo. Haoni matokeo, amefika mahali amechoka. Kwa hiyo anaamini either Mungu hamsikii au kuna dhambi ndani yake inayofanya maombi yake yasisikiwe na Mungu, au hajui kuomba. Na kwa sababu haya ndio tunayofundisha kwamba mtu ukiona hajibii maombi yake basi ujue hajui namna ya kuomba, kwa sababu ili ujibiwe lazima ujue namna ya kuomba. Mimi ninakwambia hivi, nisikilize. Usikubaliane na hicho kitu bila kujali nani anasema, hata kama umekisikia miaka mingi. Usikubaliane na hicho kitu kwamba Mungu hajibu eti kwa sababu hujui kuomba. Usikubaliane nacho. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inakuambia wazi kabisa kwamba wewe hujui kuomba. Biblia ndio inavyosema. Kwa hiyo hakuna mahali utafika utasema sasa ninajua kufanyeje, kwamba saizi naomba vizuri sasa, kwa hiyo kwa sababu naomba vizuri sasa Mungu atanisikia. Biblia inasema hatujui kuomba inavyotupasa kuomba.